Kiasi. Kiasi ina nguzo, kwamba unafanya kiasi lazima uzingatie vitu vya msingi ambavyo vinaitwa nguzo. Ya'tamidu alqiyasu ala arkanin arba'a, kiasi kinategemea nguzo ngapi? Nne. Hiya nazo ni hizi: al-aslu, msingi au shina kwa neno jingine, walfar'u, na tawi, walwasfu, na maelezo, aljami'u, yenye kukusanya, baina al-asli walfar'i, baina shina na tawi, wa huwa al-illa, na ndio anaitwa illa. Kwa hivyo unaweza kusema hii al-aslu walfar'u wal-illa. Hiyo illa ndo alwasfu aljami'u baina al-asli walfar'i wa hukmu al-asli, na kitu cha nne ni hukmu al-asli. Naomba ziwekwe namba kama ifuatavyo. Juu ya neno al-aslu iwekwe namba 1, juu ya neno al-far'u iwekwe namba 2, na juu ya neno al-illa kwenye sentence ya chini iwekwe namba 3, na juu ya neno hukmu al-asli iwekwe namba 4. Hivyo ndio vitu vinne vinavyotengeneza nini? Qiyas. Al-aslu wal-far'u wal-illatu wal-hukmu au hukmu al-asli. Hayo mengine ni maelezo ya ziada. Nairudia, ya'tamidu al-qiyasu ala arkanin arba'a, qiyasi kinategemea nne nguzo, nguzo nne. Hii anazo al-aslu, shina, wal-far'u, na tawi, walwasfu al-jami'u baina al-asli wal-far'i, na maelezo yanayokusanya baina ya shina na tawi, wa huwa al-illatu, nayo ndio illa, wa hukmu al-asli, na hukumu ya asili. Hivi vitu vinne ndio vinatengeneza nini? Qiyasi. Hebu tuteremke kwa mifano atakayoitaja huyu bwana, halafu tuone kiasi kinavyofanya kazi kupitia hizi nguzo nne. Wal aslu, na asili, huwa mahallu alhukmi, ndio mahala pa hukumu, alladhi thabata bin nasi au alijma'i, ambayo imethibiti kwa dondoo ya aya au hadithi ya Mtume au makubaliano ya wanavyoni. Wa huwa alkhamru almuharramatu fi mithali tahrimi an-nabidhi qiyasan ala alkhamri, nao ni ule mvinyo ulioharamishwa katika mfano wa kuharamisha bia kwa kuilinganisha na mvinyo ambao ni ile pombe ya asili na pombe ya kisasa. Ndo yale ya kukwambieni watu wanaosema hati dalil, hati dalil, wanaweza kufika mahala katika hati dalil. Nia yao ni nzuri, lakini njia yao ni mbaya. Kwa sababu anaweza kukwambia mtu bia katika Uislamu haram halal. Utaambia haramu, atakwambia hati dalil, nipe hoja. Utamtajia innamal khamru, atakwambia kwani khamri ndio nabidh. Khamri ni kitu kingine na nabidhi ni kitu kingine. Hati dalil. Mwisho sasa utakosa hoja ya kumharamishia. Utakwenda kullu muskirin haram, kila chenye kulewesha haramu, hadithi ya Mtume. Atakwambia mimi nakunywa bia 4 silewi. Utamwambia nini? Unaona kazi? Tahadharini sana na hawa masoksi. Wanaweza kukufikisha mahala pagumu ukashindwa kujitetea. Tumefahamiana vizuri hapo? Ilmu inakwenda mbali kuliko wao wanavyojaribu kwenda. Ukamwambia okay, bangi katika Uislamu halali haram, bila shaka Rasta atajibu vizuri zaidi kuliko mimi swali hili. Ukimwambia haram, atakwambia mtu hati dalil. Ukimletea innamal khamru, atakwambia kwani khamri ni bangi? Bangi si khamri, bangi ni majani, khamri ni maji. Kullu muskirin haram, kila chenye kulewesha haramu, hadithi ya Mtume. Akwambia mimi navuta nyongo 20 na ingine nazitia kwenye rasta na niko pale pale sawa sawa, siumbi. Nikisha kupiga pilau ya harusini ndo kabisa, utasemaje? Kwa hivyo tahadharini na masoksi, tuende vizuri katika kuelewana na kujiongeza katika elimu. Haya, kwa hivyo hilo tumelisema. Anasema itakuwa ndio asli. Walfar'u huwa almahallu alladhi, na tawi ni pale ambapo lam yarid fihi nasun wala ijma, haikuja ndani yake dondoo, kwa maana hakuna aya iliyosema neno hilo wala hadithi ya Mtume sallam sahihi iliyosema hivyo wala ijma wala makubaliano wanazuoni, hakuna mahala iliyosema hivyo. Wa huwa fi mithali sabiq an-nabidh, na katika mfano utangulia ndio hiyo bia haikuwepo wakati wa Mtume wala wakati wa masahaba wala wakati wa matabina wala matabi tabina. Kwa hivyo kama ni hivyo hakuna makubaliano yote juu ya jambo hilo.
Alitokea mwanachuoni mmoja Misri kule akatoa fatwa kusema bia ni halali. Ilikuwa kazi kubwa. Na hiyo kwa hivyo hati dalil, hati dalil, hati dalil. Mwisho hata kokeni wataihalalisha waseme ni halali, kwa sababu iko wapi hoja? Twendeni. Walillatu, na chanzo kinachounganisha sheria zote mbili, hiya alwasfu alladhi buniya alayhi hukmu al-asli, ni yale maelezo ambayo yamejengewa juu yake hukumu ya asili. Kwa fil mithali almadhkura aliskar, nayo katika mfano uliotajwa hapa ni kule kulewesha. Madhali kitu hichi kinalewesha kitaingia kwenye uharamu kwa sababu ya kule kulewesha. Na hata kama baadhi ya watu ni masugu hawalewi, bado tutachukua hukumu ya walio wengi wanalewa hawalewi. Tumefahamiana? Na kwa hivyo hata ukiwa unachoma makaratasi alafu ukanusa unalewa, itakuwa haramu kwako wewe unaolewa kwa makaratasi. Wa hukmu al-asli, na hukumu ya asili, huwa al-hukmu shar'i, ndio ile hukumu ya kisheria, alladhi warada bihi an-nass, iliyokuja kwenye dondoo aya au hadithi au ijma'i au makubaliano wanazuoni, fil asli, katika ule msingi. Wa yuradu ta'diyatuhu, na inakusudiwa kuvushwa, au nakluhu, au kuhamishwa, ila al-far'i, kwenda kwenye tawi. Kuvushwa au kuhamishwa kwenda kwenye nini? Kwenye tawi. Tunaivusha kutoka kwenye asili kuleta kwenye hili tawi ambalo ni jambo jipya. Wa huwa fil mithali sabiq, nayo katika mfano wetu uliotangulia, tahrimul khamri, kule kuharamisha ile pombe, tunavusha kutoka kwenye mvinyo kuja kwenye bia. Ama alhukmu alladhi yathbutu fil far'i bil qiyas, ama hukmu inayothibiti katika tawi kwa njia ya kiasi, wa huwa fil mithali almadhkur tahrimu nabidhi, ambayo katika mfano uliotajwa itakuwa ni kuharamisha bia, fa hiya thamaratul qiyas, ndio tunda la kiasi, walaysa ruknan fihi, si nguzo ya kiasi. Haya ndio matokeo ya kiasi, ndio majibu ya kiasi. Kama vile 2 na 2 4. Kwa hivyo hisabu iko 2 na 2, ile 4 ni jibu la ile hisabu ya 2 na 2. Kwa hivyo hili ni jibu la ile hisabu tuliyoifanya, na kwa hivyo hili jibu halitiwi katika nguzo za nini? Za kiasi, linakuwa ni matokeo ya nini? Ya kiasi. Haya anatusaidia. Wayattadhihu dhalika, na linakaa wazi jambo hilo, bimithalin akhar, kwa mfano mwingine, tusibaki na mfano mmoja tu. Huwa tahrimu lasnafi ribawiyati sittati, kuziharamisha zile aina za kiriba sita: aldhahabu walfidda walburru walshairu waltamru walmilhu. Fi lhadithi, katika hadithi, adhahabu hapa ni fedha ya kimataifa, walfiddatu na fedha ya ndani, yani local and foreign currencies ndio zinakusudiwa hapa. Dhahabu zamani ilikuwa ndio pesa ya kimataifa kama ilivyo dola sasa hivi. Kwa hivyo ilikuwa sarafu ya zamani ikitengenezwa kwa dhahabu inatumika popote duniani, na ile inayotengenezwa kwa fedha inatumika kila nchi na fedha yake. Na ndio maana sisi tukawa tuna lile tukuilita fedha, wizara ya fedha, waziri wa fedha. Mzee aliwahi kuwa waziri wa fedha. Unaona? Fedha tunaita fedha, yani pesa, kwa sababu pesa ya ndani ilikuwa zamani inatengenezwa kwa fedha kabla noti hazijachapishwa, na fedha ya nje inatengenezwa kwa dhahabu ile inayozunguka dunia nzima. Kwa hivyo wakisema dhahabu na fedha, anakusudia pesa za kimataifa na za kitaifa. Walburru na ngano, washairu na shairi. Shairi ni ngano aina maalum, ngano nyekundu. Burru ni ngano inaweza kuwa nyeupe au inaweza kuwa rangi ya njano. Ziko aina ya njano na aina nyeupe, ndio burru. Lakini shair inakuwa rangi nyekundu, na hii shairi inakuwa na bei zaidi. Kama sisi tunaojua mambo ya njiwa, akiwa mweupe sio sanaa, anakuwa na bei zaidi kuliko koko, kuliko hudhurungi lile la chocolate na chafuchafu. Kuna mweusi kabisa utafikiri kunguru, halafu mweusi ana madoa madoa, halafu kuna lile la hudhurungi la chocolate chocolate, nalo vile vile litakuwa na madoa madoa wakati mwingine. Halafu kuna yule mweupe safi kabisa. Sasa yule mweupe anakuwa na thamani ya juu kuliko hao wengine. Hata kuku, so kuna kuchi, kuchi atakuwa na thamani tofauti na hawa wengine. Kwa hivyo na hapa shair ni ngano, lakini ya grade 1, ya daraja la juu, ina thamani tofauti na ile bur ni daraja la pili. Watamru na tende, walmilhu na chumvi. Chumvi zamani ilikuwa kitu kigumu sana, cha thamani sana wakati ule, enzi hizo tabu kuipata chumvi ilikuwa. Fil hadithi, katika hadithi, hadhi al-asnafi, aina hizi za vitu, aslu ndio msingi. Lakini wadhurratu walurzu, Na mahindi na mpunga, walful, na kunde au maharage, na wengine wanaziingiza njugu mathalan, kwa mfano almaqisatu alaiha, zinazokisiwa juu yake, far'un ni tawi. So Mtume sallam hakutaja habari za mahindi wala habari za mpunga wala habari za njugu, hakutaja karanga. Tumefahamiana? Hakutaja vitu hivyo Mtume sallam, kwa sababu kwa wakati wake kule kwao havikuwa maarufu. Kwanza mpunga unahitaji maji mengi sana, na Arabuni ya jangwani haina mabonde ya kutosha ya kulima nini mpunga, na unahitaji maeneo yenye tope tope kidogo hivi na nini, kule kuna mchanga mwingi. Na mahindi vile vile hayakubali zaidi, hata mtama si sana. Kwa hivyo hakutaja mtama, hakutaja mahindi, hakutaja mpunga. Na ndio maana zile hoja zetu tunawaambia wale jamaa wengine wanaokataa kiasi kwamba wao wanasema katika zakatul fitri utoe chakula tu, usitoe pesa. Haya tunawauliza kwa nini? Wasema wakati wa Mtume sallam pesa zilikuwepo, lakini hakutoa, katoa chakula tu. Naambia vizuri, chakula gani alitoa? Alitoa ngano, na kuna wakati alitoa tende, na kuna wakati alitoa maziwa ya mgando. Nyie mnatoa chakula gani? Mpunga. Kwa nini mnatoa mpunga msitoe ngano? Mnafanya kiasi. Kama ni mpunga, hati dalil, lete hoja. Si umeng'ang'ania hoja? Kwani Uislamu haukuwa na watu sehemu mbalimbali? Kwa nini asiseme na mpunga? Na mpunga kwani duniani ulikuwa haupo? Misri wamelima mpunga miaka na miaka. Tumesoma hapa sura min hati sahaba, watu wamekwenda Iraki wameukuta mpunga. Sasa kwa nini mpunga siutaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa mahodhi ya wakati wa Mtume sallam yalitengenezwa kwa mafundi waliotoka Iraki, ndio wakatengeneza ile makulataini. Tena kwa nini asiutaje mpunga wa watu wa Iraki? Kama hakutaja, kwa nini nyie muutoe? Hamtoi ngano? Na ndio alioitaja. Kwa sababu kiasi kipo, watu si wanatumia. Halafu umekwenda mfano nchi za Wahindi hawali chochote, wanakula dengu siku ile, utatoa nini? Si dengu? Kama wanakula dengu toa dengu, kama wanakula desi toa desi. Ndio chakula chao. Jambo la msingi ni kile chakula kikuu kinacholiwa pale. Ukiwa kuta watu wanakula ugali wa muhogo, je, siku ya sikukuu asubuhi unaanguka ugali wa muhogo, utafanyaje? Wape huo ugali wa muhogo, si ndio chakula chao, unga wa muhogo. Haya, twendeni. Ala kula hali ni mambo ya kujifunza katika kusoma. Mathalan almaqisatu alaiha, watakuwa wamekisiwa juu yake, far'un itakuwa ni tawi. Wal hukmu huwa tahrimu riba fiha, na hukmu ni kuharamisha riba ndani ya vitu hivyo visizidiane. Wal illatu inda alhanafi wal hanabila, na chanzo cha kuwa hivi vitikizidiana itakuwa ni riba kwa mahanafi, hiya alkailu, na mahambali ni alkailu, wal waznu ujazo na uzito, inda tihadi jinsi, inapokuwa jinsi ni moja, basi kama mtapima kwa uzito, uzito uwe ule ule, kama mtapima kwa ujazo, ujazo uwe ule ule. Uzito ni kama vile ratili, kilo, ujazo kama vile pishi, kibaba, gunia, kopo, ndio ujazo, ndio alkailu. Alwaznu ni uzito na alkailu ni ujazo. Inaonekana katika dunia leo uzito ndio unatumika zaidi kuliko ujazo. Vibaba siku hizi nafikiri na pishi yamebaki kwenye mambo ya madagaa tu, au hata wenye madagaa wameshaacha. Wauza madagaa wanatumia vibaba na pishi mpaka leo hawatumii mambo ya mizani wao. Na mchele wa kibaba na pishi bado upo, siku hizi ni kilo tu. Unaona sasa. Kwa hivyo uzito sasa hivi ndio unatamba zaidi kuliko ujazo. Kwa hivyo lakini zamani anaweza kutumika yote moja. Wa inda Shafi'iyya wal Malikiyya, na kwa Mashafi na Mamaliki fi naqdaini, katika sarafu mbili, hiya thamania, ni ile thamani. Kule kwenye dhahabu na fedha ni thamani, kwa sababu vile vilikuwa vina thamini. Kwa hiyo mtakapouziana lazima mtizame thamani. Kwa mfano dola kwa dola au shilingi kwa shilingi lazima mtizame thamani, au shilingi kwa dola mtizame nini? Thamani. Sasa pesa ya Uganda ikija Tanzania na thamani gani? Pesa ya Tanzania ikienda Uganda ina thamani gani? Pesa ya Kenya ikija Tanzania na thamani gani? Tanzania ikienda Kenya ina thamani gani? Riali ya Omani kwa pesa ya Tanzania ni shilingi ngapi? Pesa ya Tanzania kwa riali ya Omani ni shilingi ngapi? Na dirham na riali ya Saudia na dola na paundi na kitu kama hicho. Mnakwenda kwenye thamani katika suala la nini? La pesa siku zote athamania.
Watumu, na lishe au chakula, fil matumati, katika vyakula al-arba vinne albaqiya, vilivyobaki, fi rai Shafiia, katika rai ya Mashafi. Walqut, na chakula kikuu. Qut ni chakula kikuu, kile kinacholiwa sana na ule wakati wa chakula hasa kizito. Kama sisi desturi zetu ni mchana. Ndio leo tuko tunazungumza na wazee pale kwamba shughuli siku hizi katika nchi nyingine imekuwa karamu yake ni usiku baada ya salati lishai. Mnaalikwa harusi baada ya salati lishai, na unaanguka mpunga wa nguvu, pengine naanguka biriani ya ngamia baada ya salati lishai. Ole wako kama mchana ulijaza kitu tumboni, utatafuna vidole mpaka vikatike. Afa na aleki, ningejua nisingekula. Lakini na ukiipiga sana biriani ile asubuhi uamki. Kwanza kuondoka kule itabidi upakiwe, unyanyuliwe mguu mmoja baada ya mwingine kuingizwa kwenye gari. Sisi hatuna hayo. Sisi usiku tunakula vitu rahisi rahisi, pepesi pepesi, kutafuna tafuna, Na ndio ile shughuli, kama hujaalikwa shughuli ya jamaa fulani, wao wanakupa sukari. Wanakula usiku. Na ziko baadhi ya nchi. Qut ni kile chakula kikuu. Desturi yetu sisi ni kula mchana, sio usiku. Hata siku za sikukuu sisi desturi zetu tunakula wapi? Mchana. Wako baadhi ya Waarabu wao kwao na baadhi ya nchi, siku ya sikukuu chakula kikubwa ni asubuhi. Wakisha kumaliza sala Idi, kama ni bokoboko linaanguka bokoboko la kukata na shoka. Kama biriani inaanguka biriani saa 2 asubuhi, moto moto. Ole wako kama hujajiandaa vizuri, utaiacha mwenyewe. Ziko desturi za watu namna hiyo. Sisi ni mchana. Kwa hivyo alqut ni kile chakula kikuu. Walidikharu, na kuwekwa akiba, fi rai almalikia, katika mtazamo wa Imam Malik, kwamba hichi ni chakula kikuu na kinaweza kukaa akiba. Kwa mfano mpunga unaweza kukaa akiba mwaka mzima, ngano vile vile inaweza kukaa mwaka mzima. Mtama sina hakika kukaa mwaka mzima bila kuharibika. Mtama inawezekana, lakini sina hakika sana. Lakini ngano na mpunga naona vinakaa, hasa kama kabla havijatolewa mapumba na kukobolewa, vinaweza kukaa zaidi. Maharage na kunde kwa mwaka mmoja kukaa bila kuharibika, taabu kubwa sana. Tende inakaa hata miaka 3 4. Kwa hivyo iddikhar ma'tiadi aljinsi aidan, pamoja na kuungana kwa jinsia vile vile iwe ni kitu kimoja. Kwa hivyo utaona wanazuoni wanakuja kupishana kwenye chanzo cha kitu, kwamba sheria hii chanzo chake ni nini. Wengine wanasema chakula kikuu na kuwekwa akiba, wengine wanasema ni chakula tu cha kawaida na kuwekwa akiba, wengine hili, wengine lile, wengine hili, wengine lile. Na katika kutofautiana kwenye chanzo ndio mnatofautiana sasa katika kuitanua ile sheria kwenye matumizi. Tukua mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam amenukuliwa akisali kavaa viatu khufaini. Sasa tunaangalia zile buti mbili, muhimu ni kustiri tu mguu au muhimu ni kustiri mguu pamoja na uwezo wa kutembea nacho kile kiatu? Manake buti inastiri mguu na unatembea nayo, soksi inastiri mguu lakini hutembei nayo. Hasa je, ikiwa Mtume alisalia buti, itafaa kusalia soksi? Kwani buti na soksi ni kitu kimoja au ni vitu tofauti? Kuna mfanano kweli kwamba soksi inavaliwa mguuni na buti inavaliwa mguuni, lakini buti inaweza ikamfanya mtu akaenda chooni akarudi akaenda huko na kule. Soksi unaweza kwenda nayo chooni alafu ukarudi. Buti inapita kwenye miba, soksi inapita kwenye miba. Sasa vinafanana kweli buti na soksi? Hatukatai mtu anaweza kusalia soksi ikiwa kashati ya udhu, lakini na miguu kaikosha, alafu akaja akavaa soksi zake, si tatizo. Lakini kuvaa soksi halafu akapangusa juu ya soksi badala ya kukosha mguu wake, hati dalili. Kwani wakati wa Mtume salamu ilikuwepo soksi? Si palikuwa pana buti? Na je, buti inalingana na soksi? Hata kama italingana, sitakuwa umetumia kiasi, na we kiasi ukitaki. Sasa huku unakataa, huku unakubali, huku unakemea, huku unatekeleza, unafanya nini? Hatukuelewi. Ndio huyo nini anayefanya mambo hayo yote? Huyo hapa bwana, usio sio huyo. Wakaambia weke silence, hawasikii. Yule kule ndo matatizo yake. Pitisha chini kwa chini, tunakwenda live bwana, wanatuharibia namna hii. Tutakurudisha kwenu wewe.
Tumeelewana mpaka hapo eh? Tunakuja hujjiyatul qiyas, uhoja wa qiyasi. Je, hii qiyasi ni hoja katika kutengeneza sheria ya Kiislamu au si hoja? Hunaka tijahani, iko mielekeo miwili mashuhurani, ambayo ni mashuhuri fi hujjiyati alqiyasi, katika uhoja wa qiyasi. Ittijahu aljamhur, mwelekeo walio wengi katika wanazuoni wa sheria ya Kiislamu. Wa huwa anna alqiyasa hujjatun shar'iyya, kwamba qiyasi ni hoja ya kisheria fi nitaqi alahkami alamaliya, katika nyanja za hukumu za vitendo, sio hukumu za itikadi. Hukumu za nini? Za vitendo. Kwenye mambo ya itikadi hakuna qiyasi, huko kuna hoja tu za moja kwa moja, lakini kwenye vitendo ambayo ndio hii sheria inayotuhukumu katika maisha yetu yote. Wa aslun min usuli sharia, na ni msingi miongoni mwa misingi ya sheria au shina miongoni mwa mashina ya sheria ya Kiislamu. Yati fil martabati rabi'ati, inakuja katika daraja la nne min alhujaji shar'iyya, katika hoja za kisheria. Kwanza ije Qur'an, halafu ije sunna au mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu ije jimai, makubaliano wanazuoni, halafu ndo inakuja nini? Qiyasi, ambayo ni ya ngapi? Ya nne. Kwa hivyo ya kwanza Qur'ani, ya pili sunna, yani mwendo wa Mtume, ya tatu ijmai, makubaliano wanazuoni, ya nne nini? Qiyasi. Ndio hii hapa. Huo ndo mtazamo wa wanazuoni walio wengi. Wa haulai, na wanazuoni hawa, hum muthbitul qiyas, ndio wanaokithibitisha hichi qiyasi wakakikubali. Tumefahamiana vizuri hapo? Adhana tayari? Baada ya dakika tatu. Haya, watijahu an-Nadham al-Mu'tazili, na huko mwelekeo wa bwana Nadham ambaye ni Mu'tazila. Dhehebu lake sasa hivi duniani halina wafuasi wanaoeleweka, limekuwa ni jambo la baadhi ya watu kulikamata na wengine kuliacha. Lakini zamani ilikuwepo kundi la watu hao ambao hao wanaitanguliza akili katika ujenzi wa sheria ya Kiislamu kabla ya Qur'an. Wanasema akili kwanza, Qur'ani baadaye. Wana mambo yao mengi ambayo tukiyaeleza hapa yataonesha tofauti kubwa baina yetu sisi na wao. Washiatu, na mashia vile vile mtazamo ni huu. Washiati na mashia mtazamo wao ndio huo wa kusema kiasi sio hoja. Al-Imamia, hasa wale mashia wanaofuata maimamu 12. Wadhahiria, na watu wanaochukua mambo juu juu, ahludhahiri, ambao nao kundi lao lilikuwepo likapotea, hawataki mambo ya kiasi, tutakuja kuwaona kina Ibn al-Hazm al-Andalusi na wengine na Daudi Dhahiri, hawa wanachukua mambo juu juu tu. Inaonekana sasa na hawa waliokuja sasa masoksi wameingia katika dhahiria, sijui kwa kujijua au kwa kutokujijua, lakini ukitazama zile hoja zao utaona zinafanana na wale wanaochukua mambo juu juu, ndani hawataki kwenda kuyatizama vizuri mambo. Anna alqiyasa, wanasema kwamba qiyasi laisa hujjatan shar'iyya, sio hoja ya kisheria ala lahkami, ya hukumu zote. Wa haulai, na watu hawa ndio wanaoitwa hum nufatul qiyasi, ndio wapinga nini? Wapinga qiyasi. Haya, tushuke. Adillatul jamhur, hoja za walio wengi. Muthbitil qiyasi, wenye kuthibitisha qiyasi. Napendekeza ufungue mabano kabla ya mimu ya muthbiti na uyafunge baada ya vidoto viwili baada ya qiyasi. Muthbitil qiyasi ndio hao hao adillatul jamhur. Kwa hivyo itakuwa liwemo ndani ya mabano hilo muthbitil qiyasi, linawatafsiri tu wale jamhuri ni ya nani. Adillatul jamhur, hoja za walio wengi ambao ni nani? Ndio muthbitil qiyasi, wanaokikubali nini qiyasi, wanaokithibitisha qiyasi ndio jamhur. Wanaopinga qiyasi si jamhur, sio walio wengi, ndio wale aliowataja kule kina an-Nadhamu al-Mu'tazili wa Shia wal-Imamia wa-Dhahiria na masoksi wamejichomeka. Istadalla al-jamhuru, wamejenga hoja walio wengi ala hujjiyati al-qiyasi, juu ya kwamba qiyasi ni hoja, biadillatin arbaa, kwa hoja nne. Hii min al-Quran, kutoka kwenye Qurani wa sunna na mwendo wa Mtume sallam, walijmai na makubaliano na zuoni, wal ma'qul, na jambo linaloingia akilini, yani hoja za kiakili. Akili umeiweka mwisho, kwanza umetanguliza Qur'an, halafu sunna za Mtume, halafu makubaliano na zuoni, halafu ndio hoja za kiakili. Kwa sababu binadamu tunatofautiana kwenye akili, wengine wana nyingi, wengine wana kidogo, wengine wana nzima, wengine wana mbovu. Tumefahamiana vizuri hapo? Na mwenye akili mbovu anaweza kuwa msomi mzuri, alafu akili yake ikaharibika umo ndani ya usomi, akawa na akili mbovu. Na kuna mtu hajasoma chochote, lakini akawa na akili nzuri. Yote yanawezekana. Kwa hivyo kwenye akili huku kuna neema ya Mwenyezi Mungu nyingine inafanya kazi. Kwa hivyo wameiweka chini. Amma alquran, Ama kwa upande wa Qur'ani, na leo tutaangalia hilo tu kwa mujibu wa muda wetu. Tutaangalia hilo, hatutaangalia kwenye sunna wala ijma'i wala maaqul. Hiyo itakuwa katika darasa ifuatayo insha Allah. Ama al-Quran, ama katika Qur'ani, fafihi ayatun kathira, ziko aya nyingi ndani ya Qur'ani, tadullu ala hujjiyati al-qiyasi, zinazoonesha uhoja wa qiyasi, kwamba qiyasi nayo ni hoja katika sheria. Tutumie mlinganisho. Minha, ikiwemo kauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema fa'tabiru ya ulil absar, basi zingatieni enyi watu wa busara au watu wa maono mnaoyaona mambo, wenye busara fanyeni mazingatio. Sasa mazingatio yanafanywa kwa njia gani? Kulinganisha jambo kwa jambo jingine ndo kuzingatia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka tutumie kiasi. Anaifafanua, anasema Suratul Hashr hiyo, anasema ai baada an akhbara Allahu ta'ala, baada ya Mwenyezi Mungu kutoa habari amma halla, kwa aliyotokea biyahudi Bani Nadhir, kwa Mayahudi wa Bani Nadhir, jazaa kufrihim, malipo ya ukafiri wao, wa idhaihim, na kumuudhi kwao, lirasulillahi, mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, walmu'minina, waumini, yakawakuta yaliwakuta. Qala ta'ala fa'tabiru, basi zingatieni, ay faqisu anfusakum bihim, kwa maana zikisieni nafsi zenu kwao, waalamu, najueni, anama yajri ala almathili, kwamba yanayotokea kwa anayefanana, yajri ala mathilihi, yatatokea kwa anayefanana na yeye. Falakum iqabu mumathilun, basi na nyinyi mtapata adhabu inayofanana, liannakum fa'altum mithla fi'lihim, ikiwa nyinyi mtafanya kama watakavyofanya wao. Kwa hivyo zingatio ni kulinganisha, na kulinganisha ni qiyas. Wa minha, na ikiwemo qauluhu ta'ala, kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa mtazozana katika jambo lolote lile, farudduhu ila Allahi war rasuli, lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume. Suratu Nisa'i kwa aya zilizotajwa hapo. Wa ilhaqu, na kuunganisha, ma la nassa fihi ala almansusi alayhi, kwa lile ambalo halijatajiwa sheria, kwa lile ambalo limetajiwa sheria, litasawihima, kwa kuwa yako sawa sawa hayo mawili, fi illati alhukmi, katika chanzo cha hukumu. Hiyo ndio raddun ila Allahi war rasuli, ndio kulirudisha kwa Mwenyezi Mungu na mtume. Maana mtume kishakufa na Mwenyezi Mungu hasemi na sisi moja kwa moja. Sasa tunayarudisha vipi mambo ila kwa njia ya mlinganisho? Wa huwa maana alqiyasi, na hiyo ndio maana ya neno kiasi. Pigia mstari neno maana upate kuzingatia. Hiyo ndio maana ya kiasi. Wa minha, ikiwemo qauluhu subhanahu, kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra. Tumesema aya hii inanukuliwa kwamba mmoja katika makafiri alikuwa anatembea na farasi wake, akapita mahala akakuta mfupa wa mnyama umemong'onyoka kabisa, alishakufa na umekuwa kama unga unga, kama chokaa. Akakamata tonge katika ule unga alafu akaupuliza ukasambaa wote. Akasema kwa jeuri mbele za watu, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani atakayeupa uhai mfupa huu na hali ya kuwa umeshakuwa unga unga kama chokaa. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu, akatupigia sisi mfano akasahau kuwa yeye ameumbwa. Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, akasema kwa kejeli, nani atakayeupa uhai mfupa huu ambao tayari umeshakuwa unga unga? Qur'ani inamwambia Mtume sallam, qul, sema umjibu, yuhyiha, atakayeupa uhai mfupa huo, alladhi, ni yule ambaye anshaaha, aliuanzisha, awala mara, mara ya kwanza, hata huo unga hukuwepo. Kwa hivyo pana kiasi hapa vile vile katika ujenzi wa hoja. Fa inna Allah ta'ala takriban, kwani Mwenyezi Mungu kwa kusogeza maana, qarraba almaana liuqulina, kaisogeza maana kwenye akili zetu. Faqasa, akafanya kipimo, iadat almakhluqati, kurudisha vilivyoumbwa, baada fanaiha, baada ya kutoweka kwake, ala bad'i khalqiha awwala marra, kwa kule kuanza kuvitengeneza kwa mara ya kwanza. Sema kama aliweza kukitengeneza kwa mara ya kwanza, kukirudisha hashindi. Ni kama vile mtu kaja mpaka nyumbani kwako, alafu unaambia utarudi vipi? Sasa kuniulize nimefika vipi hapo kwako, tena unaniuliza nitarudi vipi, wakati njia ya kuja ilikuwa ndio ngumu, kwamba sijui na mmefika tena kurudi kutanishindaje? Tumefahamiana? Haya, lianna man qadara ala albad'i, kwa sababu aliyeweza kuanzisha jambo, qadirun ala liada, anaweza.